Would say we did extremely, extremely well compared to 2023 World Championship in Budapest, where we had only 3 gold medals. So this time we came back home with 7 gold medals and silver medals and bronze medals. So as I stand here, I was not the deputy team captain to Tokyo, but I'm representing Beatrice Chebet, who is not there with us today because of what happened. She lost his father-in-law. We really say sorry to her and the entire family. So as assistant team captain, let me take this opportunity to thank the government of Kenya for the support we got while we were preparing for Tokyo. We say asante sana. Thank you to the ministry. Thank you to AK for really helping us to achieve this great milestone in our careers. Let me also take this opportunity to say a big thank you to Ambassador in Tokyo, Moi Lemoshira. Your Excellency, he did an amazing job to look for ugali for Wanyonyi. I don't think tungepata gold medal kama ingekuwa ya ugali. Malizie finish line. Tupate ya men pia kwa the other side of men. Because we did amazing as women. We came back home with 6 gold medals and 1 gold medal from men's side. So men, you have to pull your socks up. Let me also thank all the officials for helping us, the medic team, coaches, everyone. Thank you so much. Thank you, Your Excellency, and we really do appreciate everything. Thank you so much.
Sir, I'm privileged to have come back now with a team, which we did so well in Tokyo. You gave us the flag, we returned the flag, and with very good performance. Second in the world with 7 gold medals, 2 silver and 2 bronze. So it was a really good performance out there. We thank you for your support, sir. And we keep going. This team is very young. I think I was the oldest member of the team, together with Faith and Mweresa. And if you see the medalists, apart from Faith, the other athletes are very young. So it means the future of our athletics is very nice. And we really thank you for the support we've got. Thank you so much, Your Excellency.
Our able governor, all protocol observed, na viongozi, assistant chief, machief, OCPD za mjambo. Kwa majina mimi naitwa Ayub Simba sa. Mimi ni kiongozi wa association inaitwa Kenya E-Graders Association. Nimesikia hapa kuko na comrade. Sisi ni wale tulimaliza system ya education, lakini tulianguka mtihani, tulipata grade ya E. But tunasema huku nje kwa kupata hiyo E si ati ni mwisho wa maisha. So my concern sir, tumeona tumeongea mambo ya pombe, mambo ya security sir. Ukiangalia kwa system yetu ya education, wale vijana wanamaliza shule wanapata grade ya E, they are every year they are over 48,000 sir. Na tukiangalia mambo ya insecurity, ukiangalia nchi kama America, ukiangalia school dropouts, ukiangalia school dropouts sana, school failures, hao ndio wana commit crime in United States. Ukiangalia hata kama hapa Kenya at least tunaomba tukue na iye through our association. Sisi tuna champion sana huku nje saa. Saa tuna champion sana huku nje. I think mkitu accommodate hao vijana ambao wanatoka shule wafanye vizuri, na ndio sisi saa sisi tuna ile network ya tuna associate vizuri na askari machief. I think tunaleta vijana pia pamoja. I think tutakuwa tunafanya teamwork. Hao vijana hawawezi jiassociate na mambo za crime na hizi mambo za education saa. So ya mwisho saa nikimaliza, mimi niko unyenyekevu na naomba saa tukiweza pata appointment hata na rais mimi ni Ayub Simba, from 2015 tumekuwa tukichampion sana hii mambo ya education.
Summarize. Haya, asante, asante.
Tukiweza pata hiyo platform to meet hata na rais, rais ataweza aweze tujua.
Asante.
Na mimi ni wale vijana saa through kutoka ofisi ya Kariobangi South Assistant Chief, kutoka kwa DC, kutoka kwa County Commissioner. Mimi ni wale vijana wamesaidika sana na ofisi ya chief na tumekuwa reformed.
Haya, malizia, malizia tafadhali. Malizia, malizia. Asante.
Amekusikia, amekusikia. Nusu dakika.
Habari zenyu? Kwa umati ya watu kama nyinyi, napenda kusema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi ni watu wa mkokoteni. Watu wa mkokoteni, kitu ya kwanza tunasahaulikaga sana. Hata saa hii nimesema tu hapa, tulikuwa tumesahaulika kabisa. Nikijaribu kuongea hapa naambiwa wewe kwanza toka nje, mtu wa mkoko. Bana, mtu wa mkoko si hata hatunaga kula. Tuko na kula CS bana. Tuko na kula zetu. Sisi tuko na mabibi. Mimi niko na kula mbili, yangu na ya bibi yangu. Lakini watu wa mkoko wanaonao kama si watu. Mimi kwanza kitu cha kwanza naweza omba CS. Healthy. Healthy walai CS. Na kuomba tu, siko ubaya. Kitu kingine ni security. Mkokoteni zetu sometimes tunaweza enda kupaka, unapata ingine hata haina mguu. Ishafunguliwa mguu. Tunaomba tu mtusikize na msituachilie sana watu wetu wa mkokoteni.
Asante sana jamaa mkokoteni, uko sawa. Haya, wa mwisho kabisa.
Thank you so much. I want to ride on all protocols that have been set before. Naitwa Odoyo Makoremo. I'm representing all the village elders. Na tuliambiwa tuwe wa mwisho. Tafadhali. Bwana CS, sisi kama village elders wa Nairobi tuko na mambo machache tungependa usikie. Number one, kuna policy ya administrative units ambao saa hii tumekuwa tukienda and we have followed that particular policy.
Tafadhali Tutulie, tulia tafadhali.
And the village elders have been meeting, they have gone for public participation. Wanasema the following. Number one, village elders wana request IDs. Number two, village elders wa Nairobi wanasema, unasema unaenda kuwapatia stipends. Wanasema stipends za Nairobi siwe tofauti na tafadhali uongeze airtime kwa stipends ya Nairobi. Number three, village elders wanasema kwa hiyo policy muongeze ili SHA ilipiwe village elders wote wa Kenya. Wazee wote wa Kenya ambao ni village elders walipiwe SHA. Ya mwisho wanasema kama inawezekana uwapatie uniform. Hiyo walisema. Ingine ambao wanasema ni kwamba they are requesting that you build their capacity kama village elders through training. And one of the things that they want you to do, they are requesting that you do, is building capacity for community leadership. And that's possible that you can be able to do that through the Ministry of Interior. If you can be able to enhance community leadership through the policy that you have enacted. They are requesting that wakati hii bill itakuja bunge, village elders waitwe na wabunge wakati hii bill ya administrative units na village elders inaitwa village administrative elders. It is VAEs. Wakati hii bill inakuja bunge, wana request tafadhali village elders waitwe bunge, kwa sababu saa zingine wabunge wanafanya vitu tofauti. Lastly, village elders wana request wa build capacity ambayo inaweza kuwasaidia ku rehabilitate ex-inmates, watu ambao wamefungwa jela, ambao wanarudi nyumbani, saa zingine wanapata shida inawafanya wanarudi jela. So kama village elders, build our capacity so that we can be able to positively reintegrate wale ambao wametoka jela. Ya mwisho is a concern, Bwana CS. Recruitment inaenda kufanyika, wazee wanasema hivi, hii 300,000 kila mtoto analipa ndio awe polisi, itaisha lini? Wanasema hivyo because kuna wazee ambao hawana hiyo pesa, watoto wao watawahi kuwa polisi ama prison ama KWS ama National Youth Service. Asanteni sana.
Thank you very much, Daktari.
Huyo ni daktari na ni village elder. Nashukuru sana kwa kazi nzuri. Sasa mimi nimemaliza assignment yangu, tumemaliza wale wanaongea. I hand over the program back to you, sir. Thank you.
Pigieni RC makofi. Pigia yeye makofi vizuri. Kumanage watu kiasi hii sio rahisi, especially watu wa Kanairo. Pigieni yeye makofi tena. Haya, tusimame wote. Kuna watu tumbo haiwezi kubali waende chini. Haya, ketini. Asante sana. Nitakuwa mfupi sana kwa kurespond kwa hiyo maswali, ndio nipatie viongozi wetu, alafu tutafunga. Mheshimiwa ya polisi kujadiliana yale kotini iliamua hapo awali, ili watukubaliane mwelekeo itakuwa hipi. Na kama vile mnajua, tungefurahia sana kama tungeanza recruitment kesho, lakini kwa sababu kotini imesema yenye imesema, lazima tukubaliane vile tutafanya, na tunaendelea kumwombea jaji ili Mungu amguze, afungulie Wakenya nafasi ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wameandikwa kazi, lakini kwa haraka, kwa sababu hatuna muda wa kujadiliana. Tunapoendelea kupingana na kujadiliana, mambo ya usalama inaendelea kudhoofika kwa sababu ya kutokuwa na maafisa wa kutosha. Nawashukuru sana kwa yale mmesema, na niliona maafisa wengi wa serikali walikuwa na choka, wanakuwa kama mimi nimekaa 48, yeah, kwa Kenya mzima, yeah. Na nimefurahia kuwa kama kwa hizo vikao imenisaidia sana, na ninajua kwamba ile katiba inaita public participation sio ujumbe ya bure tu. Hata tukiwa hapa kupitia yale mmesema, maliza, bado nitahitaji mkutano na pengine administrators peke yao, alafu tena kwa pamoja mpaka tusuluhishe ile mambo ambayo yanatukumba sisi kama wananchi wa hapa jiji la Nairobi. Kwa hivyo hii sio mwisho, huu ni mwanzo. Niko na mambo matatu, mawili matatu ningependa kusema kabla sijajibu maswali. Ya kwanza ni kwa maafisa wa serikali, polisi na ngao officers wenye wako hapa na wale wanasimamia idara tofauti, hata wa county. Inabidi tujue ya kwamba ijapo tunajaribu sana kuomba welfare yetu ikuwe mzuri, tunang'ang'ania ofisi, tunataka AIE, tunataka mambo ya mobility ya magari, tunataka promotions, tunataka transfer, tunataka mambo mengi ambayo tumesema hapa. Tujue kwamba sisi ni baadhi ya Wakenya wachache sana ambao wako na bahati ya kwamba tuko na kazi. We are employed Kenyans. We are among the few Kenyans who earn a salary. Na ingawa tunafanya hii mambo yote, tunasema chief anasema nimeumia hapa nini nini, tunajua pia kwamba wewe chief na wewe askari, juzi juzi tu wakati